Karibu Malula TV.
Kwa majina anaitwa Martin Aloisi, ni fundi wa magari ya maafa Mtibwa. Tumekuja na wewe mwandishi wa habari tukuonyeshe jinsi ya hili sanduku letu tulivyo draft. Kuna maneno mengi yametapakaa mtandaoni kwamba tumemweka kwenye buti. Hii sio buti. Hii ni sanduku tumelidraft na limetengenezwa kwa ajili ya marehemu wa aina yoyote, wawe wa kampuni au mtu binafsi. Kama atakuwa amekodi basi anawekwa humo. Tunaona tukufungulie milango uweze kuona jinsi lilivyotengenezwa. Fungua ndani. Bwana mwandishi wa habari, nadhani umeliona. Tunafungua mlango wa pili ambao wenyewe wa sanduku. Umeona? Hili ni sanduku limetengenezwa. Hili sanduku limetengenezwa maalum kwa ajili ya kuhifadhi marehemu kwa kusafirishia. Yale maneno ya kusema kwamba marehemu amewekwa kwenye buti, hapana. Nadhani mwenyewe mwandishi umeona. Nadhani umeona. Na kwa sababu sanduku lipo ndani, lakini ningekuwepo hapa tungekuwekea na wewe ulione jinsi inavyoingia. Kwa hiyo naomba uwafahamishe wale wote wanaosema wanaweka marehemu kwenye buti, hapana, sio buti. Hili ni sanduku limeandaliwa maalum kwa sababu ya kuweka marehemu akiwa anasafirishwa kwenda sehemu yoyote ile. Hili ndio sanduku lenyewe tulilo design kwa ajili ya kuhifadhia marehemu tukiwa tunamsafirisha kwenda mahali popote pale. Hili sanduku limetengenezwa kwa material ya mabati ya aluminium. Liko salama kwa kuweka marehemu wa aina yoyote, kumpeleka sehemu yoyote. Sio kwamba ni buti. Hii sio buti. Hili ni sanduku maalum limetengenezwa kwa ajili ya kusafirishia marehemu, iwe mfanyakazi, iwe mama mfanyakazi, iwe mtoto wa mfanyakazi. Bwana mwandishi, hili ndio sanduku limetengenezwa maalum kwa sababu ya kuwekea marehemu ambao wanasafirishwa kwenda sehemu yoyote ile, iwe mfanyakazi, iwe mtoto wa mfanyakazi, iwe baba wa mfanyakazi. Hili ndio sanduku lililotengenezwa, na hii ni gari ya maafa Mtibwa. Tayari. Gari lenyewe la maafa Mtibwa T900 DWW. Hiyo ndio gari ya maafa Mtibwa T900 DWW Toyota Double Coaster.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.